Lengo la kuwaiteni siku ya leo ni kwa ajili ya kutoa taarifa rasmi kwamba Jumapili ya tarehe 2 mwezi Juni mwaka huu wa 2024, Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi Mbeya, tutakuwa na ibada kubwa ya kihistoria ya kuwekwa wakfu kwa Askofu Mteule Mchungaji Robert Yondam Pangani. Ibada hiyo kubwa ya kimataifa itajumuisha wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, ikipambwa na mgeni rasmi ambaye anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo kanisa limemwalika kwa heshima kubwa kwa kutambua kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya taifa letu. Ibada hiyo takatifu ya wakfu ya Askofu Mteule Mchungaji Robert Yondam Pangani inafuatia kuchaguliwa kwake na mkutano mkuu maalum uliofanyika tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka jana 2023 katika ushirika wa Rwanda. Hii ni kutokana na kustaafu kwa aliyekuwa askofu Daktari Alinikisa Feliki Cheyo ambaye amestaafu. Pia kwa upande wa kanisa tunatarajia kuwa na viongozi wa Moravian duniani ukiongozwa na mtendaji mkuu Mchungaji Jürgen Beuttler. Napenda kualika watu wote katika kuombea siku hii kubwa kwa kutoa sadaka zao za hali na mali. Ibada hii muhimu, mbali na wakifu, viongozi wa kanisa, maaskofu, wachungaji watakuwa na tukio kubwa la kumwombea rais wetu kutokana na kazi kubwa anayoifanya ya kuongoza nchi yetu kwa amani na utulivu. Ibada hii itafanyika katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji, yani TEKU, kuanzia saa 3 asubuhi. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Asante kwa kunisikiliza.
Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi limejipanga vizuri kuandaa shughuli hii ambayo itajumuisha kama alivyosema watu kutoka maeneo mbalimbali na hasa kutoka nchi za ng'ambo, nchi za nje na hapa kwetu ndani ya nchi. Tumewasiliana na hao watu ambao kimsingi wanashirikiana nasi katika kulijenga kanisa. Tumealika maaskofu wa madhehebu mbalimbali. Madhehebu mbalimbali tutashiriki nao, lakini pia tumealika na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanasaidia kuchangia kanisa na kuliimarisha kanisa katika maeneo mbalimbali ya kiutendaji. Na katika madhehebu mbalimbali ni pamoja na mashehe. Mashehe watakuwepo kuhakikisha kwamba umoja na amani na maridhiano ambayo mama yetu amekuwa akiyazungumza kila wakati watakuwepo na kushiriki nasi kutoka katika viwanja vyetu vya TEKU. Lakini tufahamu pia kuna wadau mbalimbali ambao watashiriki siku hiyo. Ni wale ambao watapata tuzo maalum ambazo zitatolewa kwa mgeni rasmi kuhakikisha kwa kuimarisha na kuwatambua wao kwamba wamelichangia kanisa kwa muda kipindi chote walipokuwa katika utumishi wao. Kwa heshima hiyo tutaomba pia mgeni rasmi awakabidhi hati maalum za utambuzi katika kulitumikia kanisa. Hao wadau si tu wanalitumikia kanisa bali wanalitumikia taifa lao.